Kiasi cha shilingi bilioni 1.4 kimetolewa na serikali kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA ambacho kinajengwa katika wilaya ya Iramba, kijiji cha Salala, kata ya Old Kiomboi. Hayo yamebainishwa na Afisa Mtendaji Mkuu wa WazoHuru Media Group Limited, Mathias Canalkwa, katika shule ya msingi Kiomboi-Bomani iliyopo wilaya ya Iramba, na kuongeza kuwa huo ni utekelezaji wa sera ya elimu ikiwemo kutoa elimu ujuzi badala ya taaluma pekee.
Serikali inaendelea na utekelezaji wa sera na mitaala, mapitio ya sheria na kuandaa miongozo ya utoaji wa elimu ya mafunzo nchini. Katika kipindi cha muda mfupi sana, Waziri Mkenda ambaye kwa muda mrefu mimi nimekuwa msaidizi wake tangu akiwa waziri wa kilimo, amekuwa akifanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Na sasa tumeona tunakwenda kwenye sekta ya elimu, walau sasa tutakuwa na elimu ujuzi. Mtoto akimaliza darasa la 7, kwanza kuna elimu ya lazima kutoka miaka 7 ambayo ilikuwa elimu ya lazima kwenda miaka 10 ambayo inakuwa elimu ya lazima. Kwa maana nyingine, mtoto ni lazima amalize kidato cha 4.
Katika hatua nyingine, Mathias amesema yapo maendeleo makubwa yamefanyika katika sekta ya elimu kuanzia uhuru mpaka sasa.
Yapo maendeleo makubwa yamefanywa na serikali yetu. Kwa pamoja, kwa kauli moja, lazima tuyapongeze. Hatupaswi kubeza. Hatupaswi, narudia tena, hatupaswi kubeza maendeleo ya hayo yote yanayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nasema hivi kwa sababu wakati huo sasa tunapata uhuru, takriban shule za msingi peke yake katika wilaya ya Iramba, shule za msingi 4 katika wilaya yetu ya Iramba ndizo ambazo zilikuwepo. Lakini kwa sasa tuna shule za msingi 111 ambazo shule za serikali ni 108 na shule za binafsi ni 3. Tunapaswa kuipongeza sana serikali. Lakini vile vile wakati tunapata uhuru tulikuwa na shule moja tu ya sekondari moja, lakini kwa sasa wilaya yetu ya Iramba kutoka shule moja ya sekondari mwaka 1961 sasa tunazo shule 29, shule 26 kati ya hizo ni shule za serikali na shule 3 tu ndizo shule za binafsi. Kwa maana hiyo hapa tunaiona haja ya sekta binafsi kuwekeza katika sekta ya elimu katika wilaya yetu ya Iramba, lakini fursa na pongezi kwa serikali kwa kufanya kazi kubwa ya kufikia hatua hii ya kuwa na shule 29 tuliofikia.
Akiwa shuleni hapo, Mathias amechangia kiasi cha shilingi 400,000 kwa ajili ya motisha kwa walimu, mipira 6 na jezi jozi 2.